Find many women and young ladies.
Na ndiyo maana unakuta wanawake wengi na wasichana.
Now the problem is, when they avail themselves,
Sasa tatizo ni moja. Wanapokuwa wamekuja wenyewe, wanapokuja
when they come, all the church has to organize for empowering them,
kanisa linapaswa kuhusika kuwajenga, kuwajengea uwezo,
equipping them.
kuwasaidia, kuwapatia uwezo.
This is why you are here.
Na ndiyo maana tuko hapa.
Thank you so much, my leader.
Asante sana viongozi wetu.
This is the beginning.
Huu ni mwanzo tu.
For the one who has asked this question,
Kwa yule aliyeuliza swali hili,
this was the weakness in the past.
huu ulikuwa ni udhaifu uliopita,
But from now onwards,
lakini kuanzia sasa na kuendelea lazima tubadilike.
we will change. Come up with seminars and trainings
Tuje na semina na mafunzo kuwasaidia
to equip you to reach out to our children.
kuweza kuwafikia watoto wetu.
At the end of this program,
Mwisho wa programu hizi
all of us will confess.
wote lazima tukiri,
All of us will surrender whatever weakness and burdens we have.
wote tutaweka chini madhaifu yetu, tutayaacha madhaifu yetu hapa.
We will leave them here. That men who are here,
Na wanaume walioko hapa, viongozi tulioko hapa,
leaders who are here, you have a task to go and motivate our young men
tunayo kazi ya kwenda kuwatia moyo vijana wetu wa kiume kuweza kuhusika katika utume huu.
to be involved in the ministry. Hallelujah.
Haleluya.
May God bless all men who have come.
Mungu awabariki wanaume wote ambao tuko hapa.
Hallelujah. Women, let us clap for men who are here.
Wanawake, hebu tupige makofi kwa ajili ya wanaume walioko hapa.
Our leaders, our church members, our pastors, our elders, we congratulate you.
Viongozi wetu wa kanisa, wachungaji wetu, wazee wa kanisa, tunawapongeza sana.
Together we can move forward.
Pamoja tunaweza kusonga mbele.
Hallelujah.
Haleluya.